Bana, siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo Watanzania wengi au watu wengi kutoka hapa nchini Tanzania walirusha macho yao katika nchi ya Kenya. Nchi ilisimama wima kuweza basi kupata burudani kutoka kwa wasanii wawili kutoka nchini Tanzania, mmoja akiwa ni Diamond Platnumz, huku akiwepo na Nandy the Real African Princess ambaye ametumbuiza katika dakika kadhaa tu kuweza basi kulipwa kiasi cha milioni 800 za Kitanzania, ambayo basi kwa hivi sasa ni moja kati ya mwanamke ambaye alilipwa pesa nyingi sana katika show hiyo. Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu aliyeweza basi kutumbuiza katika siku hiyo, lakini pia Nandy akaandika katika ukurasa wake wa Instagram, getting paid 350 USD K, yani 350K za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi milioni 800 za Tanzania kwa pesa ya madafu ambapo ukibadilisha unapata kiasi hicho, kiasi cha kwamba Nandy mwenyewe akasema kwamba do you think it's a joke, yani unadhani kwamba ni utani, yani kwa kile ambacho amelipwa na kile ambacho ameweza basi kukifanikisha katika siku ya jana. Na performance aliyoitoa Nandy ilikuwa ni moja kati ya performance ambayo ni ya kipekee sana. Pia kuanzia kwenye management yake wameweza kunufaika na hilo jambo, lakini pia show hiyo wameweza kunufaika kwa sababu Nandy alifika na kuweza basi kutoa burudani kwa watu wote pale kwa muda ulivyopangwa. Diamond Platnumz alikuwa nje ya muda sana kiasi cha kwamba watu wengi walilalamika kwamba kuweza kupata picha pamoja naye, lakini Nandy aliweza kufika na kuweza basi angalau kupata picha pamoja nao. Nandy ni moja kati ya mwanadada ambaye katika show basi ameweza basi kunufaika kwa mwaka 2024. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, ni kuambia tu kwamba kama kutakuwa na jambo lolote, comment dondosha hapo chini ili tuweze kujua nini cha kuongeza na nini cha kupunguza katika chaneli yetu. Bye bye for now.